Kwenye hii garage kuna huyu ambaye anaitwa Oscar. Ni fundi magari na pia ni mtu mpole na pia ni mwaminifu kwenye kazi. Anapiga kazi mpaka watu wanampenda. Huku upande wa pili kuna huyu ambaye anaitwa Bella. Anapigiwa simu na kupewa taarifa mbaya ya kuwa kampuni yao imefilisika na haina kitu kwa sasa hata cha kuweza kuwalipa wafanyakazi wao. Inataka wawekezaji watoe pesa walipe wafanyakazi. Bella hiyo pesa kwa sasa hana, ila haikumfanya akose furaha. Leo hii anatoka na mashoga zake. Huyu mmoja anaitwa Nora na mwingine anaitwa Buki, na muda huu anaelekea kucheki movie. Huyu Nora kwa mpunga si jambo gumu kwao, ana hela kishenzi na pia anadharau sana. Na hapa Nora anapanga shuga zake kwa happy birthday yake itakuwa ya kutisha sana, haijawahi kutokea. Na pia mchumba wake Paul anaweza kuja kuficha pete ya uchumba. Na pia akacheza na Bella truth or die na kumtaka mtongoze mwanamume ambaye atakuja naye kwenye birthday yake awe kama boyfriend wake, na dawa itakuwa ni 250,000. Bella akakataa dawa kwa sababu ni dogo sana na akawa hataki kuicheza huo mchezo. Mara ghafla gari kakata moto. Bella akataka kumuita fundi, ila Nora ana puzi kibao, anasema gari yake haishikwi na takataka tu. Ila Bella akatoka kumtafuta fundi. Wakamuona Oscar hapa anatengeneza gari. Wakamuomba kama gari yao ina shida. Oscar akakubali kuwatengenezea. Akaenda kutengeneza gari. Ila kaa Nora anatoa maneno ya shombo kweli, mara pananuka. Na Oscar muda huo anasikia vizuri tu. Alipomaliza akachukua chake akasepa. Sasa kwenye gari Nora akamtaka Bella aweze kumtongoza Oscar kwa ule mchezo wao wa truth or die. Ila Bella bado akakataa. Nitakuongezea milioni 1. Siwezi kufanya huo mchezo. Basi milioni 2. Pia siwezi kufanya. Basi milioni 3. Unajua ni kazi ndogo sana kumtongoza kisha kumfanya awe akishua na kumtupia pamba kali, kisha uje nayo kwenye birthday. Una masaa 48 tu ya kujishauri kisha unipe jibu. Bella akacheka tu pale akawa hana jibu. Ila alikwenda kujishauri na kuweza kumpigia Nora na kukubali mchezo. Nora akafurahi pale na akamwambia ukishinda utanilipa mimi milioni 1. Bella akakubali. Hii ni recap ya Betting on Love full utaipata kwenye channel ya Omone Obole TV. Link nimekuwekea kwenye description hapo. Mchezo ndio ukawa umeanza. Na leo hii Bella akachomoa waya makusudi na kwenda kwenye garage ya Oscar. Akataka kutengenezewa gari. Mchizi akaenda. Bella akajiongelesha pale ila mchizi hamjibu kitu. Alipomaliza kazi yake akaomba chake akasepa. Na leo hii Bella akaichana tairi makusudi na kisha akampigia simu Oscar.
Mimi ndo ule msichana ulinitengenezea gari juzi.
Namba yangu umepata wapi?
Hicho si muhimu. Muhimu kuwa gari yangu imepata pancha. Nataka uje utengeneze.
Sawa, nakuja, nitumie address yako. Bella akafurahi, ila mchizi akaona anamzoea. Akamtuma Sule ndo aende kule. Sule akafika, ila Bella aliunywa kweli, maana yeye alikuwa anamtaka Oscar mtongoze. Siku ya pili Bella amekuja kuchukua tairi lake. Akamsalimia mchizi, ila mchizi akataka funguliwe buti tu la gari. Hataki salamu. Bella ikabidi amuoneshe tu. Mchizi akaenda kuweka.
Mbona wateja wako wengine unachekea lakini mimi unichekei? Umenuna tu muda wote. Na kama pesa nakulipa vizuri tu.
Unazungumzia kuhusu pesa wewe? Pesa sio kila kitu. Mashoga zako siku ile aliponiambia kuwa nanuka ulikuwa unajisikia vizuri eh? Mchizi alimwaga povu jingi sana kisha akasepa. Bella akahana cha kufanya pale. Baadaye Sule akamfuata Oscar. Wewe mwanangu, ule dema anaonekana na kukubali kishenzi. Lakini wewe muda wote ni mafoni tu. Hata kujiongeza ujiongeze. Demu gani unamzungumzia? Yule anajali mwenyewe tu. Lakini Oscar kampiga jicho ikabidi asepe tu. Sasa leo hii Bella gari yake imeharibika kweli na wala si utani. Ikabidi ampigie Oscar. Wakati huo Oscar anapiga vyombo. Bella akamwomba aje. Oscar akaenda. Alipoangalia tatizo akaona kubwa. Akamwambia atakuja kuitengeneza kesho vizuri. Leo hii ataondoka nayo. Akamwekea mkono. Bella naye akampa mkono. Akajishtukizia kumbe mchizi anaomba funguo. Akaondoka nayo gari mpaka kwake Bella. Fika home, Bella akamwomba samahani. Akamwomba Oscar apate naye japo glasi mbili za bia. Mchizi akuchomoa akakubali. Oscar alipiga vyombo mpaka kunyanyuka akawa hawezi tena. Bella akamwambia ukijua hizi ni ngapi utaondoka. Oscar hata kuona vizuri haoni. Badala ya vidole vitatu akasema vitano. Kabidi Bella amlaze pale pale tu kwenye kochi. Asubuhi mapema mchizi akaondoka. Bella anaamka amuone. Akadhani labda yuko chooni, ila pia hayupo. Huku kwa Nora na Paulo, Nora anamuuliza Paulo kama marafiki na familia yake itakuja siku yake ya birthday. Kwanza nikuulize swali, kwani kuna ulazima familia yangu kuja?
Ila uliniambia kuwa kuna jambo special unataka kunifanyia siku yako ya kuzaliwa.
Ndio nilikwambia nitakufanyia, nitakutoa out uende kwenye hoteli kubwa, tule tusazi pamoja, vitu kama hivyo. Nora alimshuka pale. Yeye alizani kitu special kuvishwa pete ya uchumba, kumbe wala mwenziwa hayupo hasa hivyo. Huku tena kwa Oscar, Bella amekuja kuchukua gari yake. Oscar akamuuliza Bella, jana nililewa sana, sikumbuki tulifanya nini.
Jana tulipiga minyosho kidogo. Hapana, nakutania tu. Ulilewa sana mpaka ukawa hujiwezi. Ila yote tisa, nilikuwa naomba tutoke date tu na wewe.
Acha kunipranki. Kama kuna kamera umeficha ifichue.
Hapana, ni kweli.
Mchizi akachomoa pale, hakutaka kutoka deti. Akaja Madam Claire akajikoholesha pale. Oscar ikabidi azuge. Baadaye Madam Claire akamwambia Oscar awe naye tu, yule binti ni mwanamke mzuri tu mbona. Oscar akazugazuga tu pale, ila maneno alikuwa amemwingia. Baada ya kazi akamtafuta Bella na kuchati naye na kumwomba samahani. Bella akamwambia ili nikusamee tutoke deti na wewe. Oscar akakubali. Sasa kwenye deti Oscar akapewa menu. Kaangalia akasema siwezi kula.
Hii hoteli ni bei ghali sana, yaani supu tu ni 35,000. Hiyo pesa nakula chakula mwezi mzima, nije nile siku moja tu. Ah, hapana. Bella akawa anamzuia pale, kumwambia yeye ndo anayelipa, hata kama ile chakula 35,000 hapana, sili. Chizi baada ya kugoma kula akasepa. Bella aliingia aibu pale. Siku ya pili Oscar yupo kazini kwake, ila na mawazo kweli, maana Bella akamchunia kwa tukio lililotokea. Yaani mpaka Oscar anatengeza magari ovyo, mpaka wateja anakuja na kumwakia sana, mpaka Madam Claire akaja na kujua nini tatizo na kumuomba tu akae asuluhishe na mwenziwe. Oscar akakubali ushauri, akaenda kwa Bella na kumuomba samahani na kumuomba atenda naye date na yeye, ila siye kule hotelini. Mara hii gereji kwa Oscar. Bella akakubali, akaenda date, na ni date ya kimaskini kabisa, na date yao ikaenda poa sana na akafurahia pia. Sasa ule usiku gari aliacha kwa Oscar itengenezwe. Leo asubuhi Oscar kaileta na akasema hataki malipo, kamfanyia bure kabisa. Bella akamwambia basi twende ukanywe japo kuifungulia kinywa. Mchizi akavutwa ndani. Kwanza akaanza kupewa chai, mabusu mengi sana, kisha akatupwa kitandani aliandazi na chapati. Mimi sijui kimeendelea nini hapo, nachojua alichokunywa ni chai tu aliambiwa. Baada ya chai tamu ya maziwa, mchizi akachili na Bella. Bella akamuuliza kwa nini amechagua kuwa fundi magari. Napenda maisha yangu kuwa simple tu. Napenda maisha yasiyo na mitihani kabisa. Ndio maana nikachagua fundi magari. Bella akamuomba kama atakuja kwenye birthday ya Nora. Mchizi akakubali. Mkeka ukawa umetiki bwana, Kanjibai katoa hela. Na leo hii siku ya birthday imefika. Imefana kweli, kila mmoja na wake. Na Bella akaenda na Oscar, ila kwa Nora ikawa tofauti sana. Paula hakuweza kuja, na kwenye kufuatilia akajua kama Paula anamchiti. Nora alielewa sana kutokana na ile situation. Akaja ukumbini akamuona Oscar. Nora alimwaga povu sana na kumwambia Oscar yeye kabetiwa tu. Kafanya yote hayo si kama Bella anampenda. Oscar kabida asepe kwa hasira. Bella anarudi amkuti Oscar. Akajua nana alokichafua. Akafuata Nora na kumwambia, sio wanaume wote wako kama Paul. Kuachwa wewe sikufanya kutuachisha na sisi. Kisha Bella akatoka kumfuata Oscar. Akamuona bwana njiani. Oscar akampa mkasa wake. Kuna mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Abike. Walipendana sana. Ila wazazi wa Abike walikuwa kishua. Kwa hiyo hawakutaka mtoto wao leo na choka mbaya. Ila kwa kuwa walipendana sana wakaamua kutoroka na Abike akamfuata mchizi. Sasa kuna siku alienda supermarket, Abike akaomba atoke kidogo, ila anakata barabara tu lori likasepa naye pale pale, sinia watu watatu, na mchizi akaamua yeye ndo alioua, akafungwa jela miaka 5. Baada ya kutoka jela ndo akaamua kufungua hiyo gereji na kuamua kuishi maisha yake simple tu na kuweza kuishi bila mwanamke. Ila alipokuja Bella aliona kama Abike wake amerudi, kumbe sivyo, bali kumbe babake Abike ndo karudi tena. Mchizi kwa hasira akavua nguo alionunuliwa na Bella, alitaka kuvua mpaka suruali, sema ingekuwa aibu tu, akaondoka tu hivyo hivyo. Huku Nora baadaye ndo Paulo anakuja. Nora alimwaga povu sana na kumwambia anajua kila kitu na kumfukuza pale. Paulo akasema. Huku kwa Bella hana raha, ila akaamua kumove on tu. Na leo hii akamsamehe Nora. Na Nora akamwambia pesa yako iko pale pale, milioni 3 za mkeka. Kanjibai hakudhulumu pesa yako ukishinda mkeka bwana. Bella akataka kuzikataa, ila alimuomba sana, mwisho akakubali. Huku tena kwa Oscar anakuja Madam Claire na kumuomba aondoke naye, kuna gari ya rafiki yake imeharibika njiani. Akaondoka na Madam Claire. Kumbe kaletwa kwa Bella na kumwambia leo hii kuna moyo wa mtu ndio umeharibika utengenezwe. Bella aliomba msamaha sana pale na akampa zile pesa za kubetia, ila mchizi alikaza sana. Mwisho akaregeza kamba akakubali tu. Mabusu 1000 akapigwa pale. Na leo hii Oscar akafungua gareji kubwa sana. Na hapo ndo kwa mwisho wa hii movie ambayo inaitwa Betting on Love. Pia maoni yako umeonaje huu unyamwe? Ila jua kuwa mapenzi sio kamari, hayabetiwi. Ukibeti unaweza kuliwa. Mapenzi ni hisia ambazo zikionana ni ngumu kuondoka miongoni mwenu. Usichezee mapenzi kama unavyocheza game. Ulikuwa unasikiliza sauti ya mtu poa kabisa, unaweza kuniita Mr. Coleman ama Jan Gabauer Official. Na hii ni 071 Code Recap. Usisahau kusubscribe na kuhit notification bell ili kuwa kwanza kupata update za movie zetu kila tu tunapozidondosha. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza. Naweza kusema bye.